Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuandaa vitabu hivi taasisi imefuata hatua zote za uandishi, na nitaisema hatua moja tu. Ziko hatua nyingi, lakini hatua moja ni ya kufanya tathmini. Na katika tathmini, tunapofanya tathmini vitabu hivi huwa tunavipa alama. Kitabu kikipata alama chini ya 70 hicho kinakataliwa. Kikipata alama 70, kati ya 70 na 80 kitabu kinapitishwa kwa masharti. Kikipata alama 80 mpaka 100 kitabu hicho kimepitishwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikujulishe kwamba katika hatua hii vitabu vyetu vyote vilipata kati ya alama 80 mpaka 100. Mheshimiwa mgeni rasmi, vitabu hivi vya darasa la sita na sekondari vitagawiwa kwa uwiano wa wanafunzi watatu kitabu kimoja, na vitabu vya elimu ya awali darasa la kwanza na la pili ni nyongeza ili kuweza kufikia uwiano wa kitabu kimoja mwanafunzi mmoja. Na naomba kwa ufupi tu nisome orodha ya vitabu hivyo. Vya darasa la sita viko vitabu vya masomo yafuatayo: English, uraia na maadili, hisabati, maarifa ya jamii, stadi za kazi, Kiswahili na Kifaransa. Na tuna jumla ya nakala 2,962,155. Pamoja na vitabu hivi tuna viongozi vya mwalimu jumla ya nakala 224,000. Viongozi hivi vya mwalimu vimeandaliwa ili kumsaidia mwalimu kutumia kitabu cha mwanafunzi. Na kwa ngazi ya sekondari, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nisome tu kwa uharaka. Tuna Geography form 1, Geography form 2, History form 1, History form 2, Biology form 5, Biology form 6, Physics form 5, Physics form 6, Organic Chemistry form 5, Organic Chemistry form 5 and 6, General Chemistry form 5 and 6, Physical Chemistry form 5 and 6, Organic Chemistry form 5 and 6, Basic Applied Mathematics form 5 and 6 na Kiswahili kwa shule za sekondari kitabu kidato cha 5 na 6 cha fasihi, na Kiswahili kidato cha 5 na cha 6 lugha na fasihi. Na jumla ya vitabu hivi ziko nakala 690,000. Kwa vitabu vya elimu ya awali tuna nakala 719,905. Darasa la kwanza na la pili nakala 500,000. Viongozi vya mwalimu darasa la kwanza na la pili nakala 400,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, vitabu hivi pia vinapatikana kwa bei nafuu kwa matumizi ya wadau wengine wakiwepo wale wanaosoma shule za binafsi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana wamiliki wa shule za binafsi na wadau wengine waweze kujipatia vitabu hivi kwa bei nafuu. Yaani hatufanyi biashara, tumeweka bei ambayo ni pungufu kabisa iweze tu kurudisha gharama za uandishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi ya usambazaji unayozindua leo inategemewa kukamilika mwishoni mwa mwezi wa kwanza. Na utaratibu wa kusambaza vitabu hivi ni mpaka katika ngazi ya halmashauri. Vitabu vitasafirishwa na watumishi wa TET wakishirikiana na maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana Mkuu wa Majeshi Jenerali Venance Mabeyo kwa kutambua umuhimu wa kazi hii na kukubali bila kusita kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.